Taarifa kutoka nchini Sri Lanka zinasema kuwa rais wa taifa hilo anayekabiliwa na mzozo amesafirishwa hadi kituo cha jeshi la wanaanga karibu na uwanja mkuu wa kimataifa wa ndege na kuibua uvumi kwamba huenda akakimbilia uhamishoni. Silvia Mwehozi ameendelea kumulika mzozo huo na hii ni taarifa yake.
Rais Gotabaya Rajapaksa alikimbia ikulu mjini Colombo chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi wa majini siku ya Jumamosi, muda mchache baada ya maelfu ya waandamanaji kuvamia majengo ya ikulu. Afisa mmoja mwandamizi wa kijeshi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba rais huyo mwenye umri wa miaka 73 amechukua hifadhi katika kituo kimoja cha kijeshi kabla ya kupelekwa kwenye kambi ya anga ya Katunayake inayopakana na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bandaranaike. Hapajakuwa na taarifa rasmi kutoka ofisi ya rais juu ya wapi alipo kiongozi huyo, lakini ripoti za vyombo vya habari vya Sri Lanka zinaashiria kwamba Rajapaksa huenda akakimbilia Dubai baadaye leo. Spika wa bunge Mahinda Yapa Abeywardena amesema bunge litakutana tena Julai 15 na rais mpya kuchaguliwa Julai 20, wakati Rais Rajapaksa akijiandaa kuachia mikoba siku ya Jumatano. Spika Mahinda ameongeza kuwa katika kikao cha viongozi wa chama kilichofanyika leo ilikubaliwa kwamba hatua hii ni muhimu ili kuhakikisha serikali mpya ya vyama vyote inapatikana kwa mujibu wa katiba na kuendeleza huduma muhimu. Kwa upande wake, kiongozi wa upinzani Bwana Sajith Premadasa, ambaye chama chake cha Samagi Jana Balawegaya kinashikilia viti 54 katika bunge lenye jumla ya viti 225, amesema kuwa wako tayari kuunda serikali. Amesema kama upinzani wako tayari kutoa uongozi ili kutuliza nchi na kujenga uchumi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin amesema Beijing inafuatilia kwa karibu yanayoendelea katika taifa jirani.
中方高度关注斯里兰卡发展。
China inafuatilia kwa karibu maendeleo ya hivi karibuni ya hali ya Sri Lanka.
作 为友好邻 邦和合 作伙伴，我 们 真诚希望斯里 兰卡各 界从国 家和 人民 的利益出发，团结协作伙。
Kama jirani na mshirika wa karibu, tunatumai kwa dhati kwamba sekta zote za Sri Lanka zitachukua maamuzi kwa maslahi ya kimsingi ya nchi na watu, kufanya kazi kwa pamoja na mshikamano, kuondokana na matatizo na kujitahidi kurejesha utulivu wa kijamii, kufufua uchumi na kuboresha
我们真 诚希望斯里兰卡各界从国家和人民根本利益团结协作，共克时艰，早日实现社会稳定、经济恢复和民生改善。
maisha ya watu mapema.
Kando na juhudi za kuunda serikali, msururu mrefu umeshuhudiwa hii leo wa watu kutembelea ikulu kuliko baadhi ya foleni ndefu za petroli katika maeneo ya mjini. Waandamanaji wanasema kwamba hawataondoka ikulu hadi pale Rajapaksa atakapoachia rasmi madaraka.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuelekee barani Afrika ambapo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amelaani mauaji yaliyotokea katika sehemu mbili za burudani huko Soweto mwishoni mwa wiki ambapo jumla ya watu 15 waliuawa kwa kupigwa risasi. Watu wengine wanasalia kuwa katika hali mahututi kufuatia majeraha ya risasi walioyapata. Ili kufahamu hali ilivyo, nimezungumza na mwandishi na mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini Nixon Katembo.
Naam, ni kweli watu hapa nchini Afrika Kusini wameingiwa na hofu mkubwa, haswa wale ambao wanaishi katika maeneo yasiyo rasmi maarufu township. Hapa wanasema iwapo visa kama hivi vitaendelea kutokea, basi ni hali ya kutisha zaidi.
Ni yapi mapya yaliyojitokeza mpaka sasa kuhusiana na chanzo cha mauaji hayo?
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa polisi wa Gauteng, mkoa wa Gauteng, Luteni Jenerali Elias Mawela amesema kwamba bado haijabainika na polisi inaendelea kufanya uchunguzi zaidi kuhakikisha kwamba washukiwa wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Lakini kumbuka kwamba visa kama hivi vimekuwa vikijitokeza hapa nchini Afrika Kusini ambavyo vinahusisha haswa ulanguzi wa madawa ya kulevya na mihadarati. Kwa mfano, mwezi uliopita ni watu 7 waliuliwa katika nyumba moja. Mapema mwaka huu kuna watu 9 waliuawa wakiwa tu kwenye sherehe zao za kawaida katika maeneo ya burudani, na mpaka sasa hivi polisi haijaweza kuwashika washukiwa wa mauaji hayo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu hawana imani na tamko hilo lililotolewa na polisi.
Na kwa kweli, kwa ujumla imani imetoweka kutoka kwa vyombo vya sheria, hasa idara ya polisi. Kumbuka mapema mwaka huu aliuliwa Mwanaye Godrich Gardee ambaye ni katibu mwenezi wa sera za nje wa chama cha upinzani cha EFF, mpaka sasa hivi kesi ya walioua mwanaye mpaka sasa hivi na haija fika mbele ya vyombo vya sheria.
Kuna wanaosema kwamba Afrika Kusini ina tatizo kubwa la silaha ndogo ndogo. Hili lina ukweli gani?
Na tatizo la silaha ndogo ndogo ni la kihistoria hapa nchini Afrika Kusini kutoka enzi za ubaguzi wa rangi, haswa ukilinganisha na ukombozi ulivyojitokeza. Kwa mfano chini ya Mkhonto we Sizwe, silaha zilikuwa zinaletwa hapa nchini Afrika Kusini bila hata ya utawala wa ubaguzi wa rangi kuenea. Sasa hii imechangia pakubwa kueneza silaha nchini Afrika Kusini, pamoja na kuwa kuna magenge ya wahalifu.
Licha ya serikali kujua yote haya, maanake kama ulivyosema ni swala la kihistoria, inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba swala hili linakoma? Maanake maisha ya watu wengi yanapotea, sio?
Naam, ni kweli maisha ya watu wengi wanapotea, lakini serikali pia tuseme haswa ina uzembe zaidi katika kuhakikisha kwamba inachunguza visa hivi. Naam, serikali imezembea sababu hata silaha hizo ambazo ziko mikono ya wahalifu haijulikani ni silaha ngapi. Katika mkoa wa KwaZulu Natal huko mashariki mwa Afrika Kusini ni mkoa ambao umezagaa na silaha kwa watu binafsi. Kuna maghala ya silaha ambayo yamekuwa yakigunduliwa na vyombo vya usalama, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa.
Alikuwa ni Nixon Katembo huyo, mwandishi na mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini kama tulivyozungumza hapo. Tumalizie uchambuzi wetu huko Zanzibar, ambapo wawakilishi kutoka mataifa 40 ya Afrika wanakutana visiwani humo kwa siku 5 mfululizo kujadili namna ya kuendeleza wanasayansi na ubunifu ili kuweza kulinda haki za wabunifu na kuchangia katika maendeleo ya bara la Afrika ambalo bado linasalia nyuma kimaendeleo. Mwandishi wetu aliyepo huko Zanzibar, Salma Said, ametuletea taarifa ifuatayo.
Huu ni mkutano wa pili wa kimataifa kufanyika tangu nchi mbalimbali za Afrika kuamka na kuona kuwa ubunifu na haki miliki zina nafasi kubwa katika kuchangia maendeleo ya nchi hizo za Afrika, wakati huu wa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia iliyoshika kasi katika maeneo yote duniani. Ili kuendeleza haki miliki na ubunifu katika bara la Afrika, wataalamu wa kimataifa wanakutana kujadili nafasi ya fani hizo katika kuendeleza uchumi na kuchochea maendeleo endelevu katika nchi za Afrika ambazo zinaonekana hazijapiga hatua kubwa katika eneo hilo.